Haleluya, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na tunaendelea na somo letu linalosema Yesu anabadilisha, na tunajaribu kuangalia mtu mwingine ambaye alibadilishwa na Yesu, na huyo anaitwa Simoni Petro. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 42, Mungu alibadilisha pia jina la Simoni akamuita Petro. Katika Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10, kuna mtu mwingine tena alibadilishwa ambaye anaitwa Yabesi. Huyu alikuwa ni mtu aliyezaliwa akaambiwa atakuwa na huzuni kwa sababu alizaliwa katika hali ya huzuni na mama yake. Lakini Bible ukisoma katika Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10, anasema naye Yabesi akamlingana Bwana. Alivyomlingana Bwana, Bwana akamuondolea ile huzuni. Kwa hiyo akampa furaha. Aliitwa mwenye huzuni akabadilishwa tena akaitwa mwenye furaha. Biblia inasema Yabesi alimlingana Mungu akamuondolea huzuni iliyoambatana na jina lake. Kwa hiyo Mungu pia anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha majina, anaweza kubadilisha majira, anaweza kubadilisha nyakati. Huyu Yesu tunayemhubiri ana nguvu sana za kubadilisha. Anaweza kubadilisha historia yako kabisa. Haijalishi uko wapi, anaweza kubadilisha. Tuna mfano wa watu wengi sana ambao Yesu aliwabadilisha majina. Unakumbuka hata Yakobo alipokutana na yule malaika akashindana naye usiku kucha, alimbadilisha jina akamwambia hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Kwa hiyo natamani sana ukutane na Yesu, kwa sababu ukikutana na Yesu atabadilisha historia yako. Angalia jinsi alivyobadilisha wakina Yabesi, angalia jinsi alivyobadilisha wakina Simoni, wakina Petro. Simoni alikuwa ni mvuvi wa samaki. Petro akaambiwa utakuwa tena mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Kisha badilishwa jina, unabadilishiwa na kazi. Sauli alikuwa muuaji, alivyobadilishwa akaitwa Paulo, sio muuaji tena, akafanywa kuwa mhubiri. Kwa hiyo na hata wewe natamani ukutane na Yesu. Huenda kuna jambo unalifanya hapo unaponisikia ambalo hata sio Mungu amekuitia hilo, lakini ukikutana na Yesu naye mtangaza, anaweza kubadilisha jina lako, anaweza kubadilisha kazi unayofanya, anaweza kukupatia jina jipya, anaweza kukupatia majukumu mapya. Tamani kukutana na Yesu. Yeye anaweza kufanya, anaweza kugeuza mtu anaitwa maiti akawa aliye hai. Katika Yohana sura ile ya 11 utaona jinsi Yesu alitembelea kijiji cha Bethania na kumfufua Lazaro aliyekuwa mfu yapata siku 4, tena aliyekuwa akinuka. Yesu alimuita akamtoa kutoka hai akawa mzima. Na ukisoma katika lile neno la Mungu la kitabu cha Samueli wa pili sura ya 2, utaona neno la Mungu linasema kwamba Mungu anaweza kuua naye anaweza kuuisha, anaweza kufukarisha naye anaweza kutajirisha, anaweza kushusha hata kuzimu na anaweza kufanya hai tena. Jamani, Mungu tuliye naye sisi ni Mungu mwenye nguvu. Tujitahidi sana kusoma neno lake na kumwamini na kumwelewa kwamba yeye asemi uongo, akisema neno huwa analitimiza. Mungu tuliye naye sisi ni Mungu ambaye mwenye nguvu, akifanya neno jambo lolote analifanya kwa nguvu na analifanya kwa ukubwa. Nikutie tu moyo, usiogope. Kisoma Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari ule wa 5 na wa 6 na wa 7. Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8, anasema hivi: Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu naye huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakikirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Jamani, unaona Mungu anaweza kubadilisha mtu ambaye anaokota vitu majalalani akaenda kukaa na marais, wafalme ni marais. Lakini Mungu ukikutana naye, yeye anaweza kuua kitu, lakini anaweza pia kukifanya tena kuwa hai. Lakini Mungu ana uwezo wa kufukarisha, lakini ana uwezo wa kutajirisha. Bwana apewe sifa. Yawezekana maisha yako ulikushapata fedha ukawa tajiri, lakini umefilisika, umefilisika kabisa, na unasema nitafanya nini? Unamhitaji Yesu. Ukikutana na Yesu anaweza akabadilisha maisha yako kabisa, kwa sababu katika Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 7 anasema Bwana anaweza kufukarisha mtu, lakini Bwana anaweza kutajirisha. Lakini Bwana anaweza kushusha mtu hadi chini, lakini Bwana anaweza kumuinua tena mtu juu. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba wewe mwenyewe utajua uko kundi lipi. Kama umeshushwa chini, Mungu anaweza kukuinua. Kama umefukarika, Mungu anaweza kukutajirisha. Kama kuna vitu vimekufa, Mungu anaweza kuviuisha. Unachohitaji ni kumhitaji Yesu tu basi.
Kwa hiyo kubali kumpokea Yesu ili abadilishe maisha yako. Muda ni mchache. Yesu yuko karibu kurudi kulinyakua kanisa, lakini kuna maisha ambayo unaishi na unajua hayo maisha bila neema ya Mungu huwezi. Leo nakutia moyo ukubali leo kufungua moyo wako na kumpa Yesu maisha yako, ayabadilishe complete immediately, na atabadilisha kila kitu mpaka utambulisho wako utabadilika, kwa sababu ninayemwamini huyu Yesu ana nguvu za kubadilisha. Ana nguvu za kubadilisha mauti na kuwa kilicho hai. Ana nguvu za kubadilisha walio na majina mabaya kwenye jamii na wakawa na majina mapya. Ana uwezo wa kubadilisha tajiri akawa maskini na maskini akawa tajiri. Ana uwezo wa kumuinua mtu kutoka jaani na kwenda kula na wafalme. Mungu ana uwezo huo ukimpa maisha yako. Kwa hiyo ukisikia sauti hii usipoteze muda, kubali kabisa kumpa maisha yako. Kama hauna Biblia, tafuta Biblia na uanze kuisoma. Na baada ya sala hii nitakao kuongoza, anza kuweka utaratibu wako wa kuomba usiku na mchana, usiache. Unapoomba ndipo nguvu zake zitakuwa zinakutembelea na utaona mabadiliko hatua kwa hatua. Kila unachokifanya mshirikishe yeye. Na baada ya kuongozwa, kama ulikuwa uendi kanisani, ukishaongozwa sala ya toba, nenda kanisani. Nenda kanisa lililo jirani na wewe. Hakikisha unasali na unakuwa chini ya waangalizi wengine wa kiroho ili wakusaidie kukua katika wokovu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Naomba e Bwana, ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike upya katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Bwana Yesu, ninakusihi kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, weka mbali uovu wangu na uso wako. E Bwana wa majeshi na Mungu wa Israeli, ninakuomba sasa katika jina la Yesu, unirejeshe furaha ya wokovu na unitegemeze kwa roho ya wepesi. Naomba umlete Roho wako Mtakatifu achukue uongozi ndani ya moyo wangu kuanzia sasa. Ninakukiri wewe Baba, ninaomba uniongoze katika maisha yangu yote. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wetu anayetufuatilia popote alipo ulimwenguni. Asante kwa sababu wewe uliwapenda wenye dhambi, na mradi wako Yesu ni wenye dhambi. Kwa maana jinsi hii uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao wa pekee, ili kila anayekuamini asipotee bali awe na uzima. Bariki huyu ambaye tayari Bwana amekupa maisha yake, na vunja nguvu za giza, majeshi yote ya pepo wabaya na kila chochote ambacho kinazingira huyu mtu kukujua. Ninakemea na kuvunja kila roho za uharibifu, mapepo na majini. Ninanyamazisha falme za giza katika jina la Yesu Kristo. Kipekee Mungu, ninamweka mtazamaji na msikilizaji yote anayenisikiliza mkononi mwako. Wabariki wote wanaofuatilia kipindi hiki. Wabariki wote wanaonyoosha mikono yao kwa ajili ya kuhakikisha Injili inafika kote ulimwenguni, sawa sawa na mpango wako wa Marko 16 mstari wa 15, ya kwamba neno lako litahubiriwa ulimwenguni kote, na umetutuma kuendea ulimwengu kwa njia ya neno lako. Katika jina la Yesu. Mungu, naomba inue watu wa kulea hao watu ambao wamekwisha kukukiri kwa vinywa vyao katika mitandao mbalimbali. Katika jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, ninalibariki jina lako. Naomba ulibariki neno lako, nafunika mafundisho haya kwa nguvu ya damu ya Yesu, na kila anayesikia Bwana kukutane na nguvu zako kwa namna ya tofauti sana. Amen. Mungu akubariki sana. Kama unatufuatilia, namba zetu za simu zinapita katika skrini yako ya chombo ambacho unatufuatilia, na kama unatufuatilia kwa njia ya sauti, basi unaweza ukatumia namba za simu 0759 044 115 au 0676 23 78 16. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Amen.